Jaja, your booty, Jaja. Jaja, your booty, Jaja. No, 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 no. Jaja, your booty, Jaja. No, no. Jaja, your booty.
Dangote babalao, Simba babalao, Chibu babalao, Mondi babalao.
Yes, yes, yes. E bana, hivi unafahamu kwamba mwaka 2020 Diamond Platnumz ameweza kuachia hit song chache sana? Sasa tulia hapo hapo niweze kukwambia, kama una bando lako la kutosha, tulia vizuri kabisa uweze kuitizama video hii hapa ambayo itakupa uchambuzi mzuri hata zaidi. Na tunafahamu kwa sasa Diamond Platnumz amekuwa akishindanishwa sana na Harmonize kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanafanya kazi ambazo kila siku zinaendana. So niko hapa kukusogezea hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Jeje ni moja kati ya video ambayo inafanya vizuri sana mpaka saizi, lakini pia ukikaa mbali na ukakumbuka vizuri, Diamond Platnumz miezi 11 iliyopita aliweza kuachia nyimbo yake ya Babalao, moja kati ya nyimbo ambayo imeweza kufanya vizuri sana na imeweza ku make headline sana kutokana na jinsi ambavyo jamaa aliweza kuimba na video jinsi ambavyo ilikuwa nzuri, ubunifu wa kutosha. Tunaona director Ken anazidi kuwa mbunifu na vitu kama hivyo, kila siku amekuwa akibadilika, na ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli Diamond Platnumz anazidi kujivunia kuwa na director ambaye anaweza akafanya maajabu makubwa hata zaidi. So kwa hiki ambacho kimeendelea kwa sasa, mashabiki mbalimbali na takwimu mbalimbali zimezidi kuonyesha nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana mwaka 2020. Ingawa mwaka haujaisha na tupo mwezi wa 10, lakini kumekuwa kuna takwimu ambazo kila siku zinatolewa. Tutegemee labda kwa miezi hii miwili ambayo imeweza kubakia, Diamond Platnumz anaweza akafanya maajabu, kwa sababu mwenzake huko, yani mdogo wake, hapa tunamzungumzia Harmonize, ambaye kiukweli kwenye album yake ya Afro East karibia nyimbo zote ambazo ameweza kuzitoa ni nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana mtaani, ni nyimbo ambazo kiukweli zimeendelea ku make headline sana. Diamond Platnumz ana nyimbo chache sana ambazo ameweza kuzitoa mwaka 2020 na hit song ambazo ameweza kuzipata kabisa na watu wakanyoosha mikono na kusema kweli hapa Diamond Platnumz umetugusa. Achana na hizi ambazo amekuwa akishirikishwa, hapa tumekuwa tukiongelea kolabo. Ana kolabo nyingi sana ambazo ameweza kuzifanya Diamond Platnumz mwaka 2020, na kumekuwa kuna maoni mbalimbali na watu wanazungumza na kusema kwamba huenda kolabo hizi ambazo anazifanya Diamond Platnumz zinampotezea yeye upepo wake. So kesi, tuko hapa kuzungumza na wewe unakaribishwa kuweza kutoa maoni yako. Sasa Babalao nimekwambia ni nyimbo ambayo ina miezi 11 na ina views milioni 22 kwenye platform yake ya YouTube. Lakini Jeje ni nyimbo ambayo ina miezi 7 tu, lakini ina views milioni 34 kwenye platform yake ya YouTube. So tunaweza tukapata jibu hapa, nyimbo gani ambayo mpaka saizi imeendelewa kupendwa sana na watu wengi? Hapa tunaizungumzia Jeje, moja kati ya nyimbo ambayo kiukweli Diamond Platnumz ameweza kuonyesha ubunifu wa hali ya juu sana sana kwenye nyimbo hiyo, na ni nyimbo ambayo kwenye platform mbalimbali imekuwa ikipigwa sana na watu wameendelea kuiomba kutokana na jinsi ambavyo nyimbo inaendelea kufanya vizuri. Ni nyimbo nzuri, tunaweza tukasema pia director ameweza kufanya ya kwake mule, na wengi wamekuwa wakizungumzia sana kuhusiana na lile buti la Jeje. So ni moja kati ya video na audio ambayo imeendelea kukimbiza sana na kufanya vizuri sana kwenye platform mbalimbali, radio na televisheni, na hata nje tumeona clip nyingi sana zimeendelea kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii Instagram, na watu wakionyesha wakicheza Jeje. So niko hapa kukuambia kile ambacho mashabiki wengi wanatamani kukifahamu, kwamba Diamond Platnumz ni msanii pekee ambaye ana ukubwa wake mpaka saizi. Bongo Flava ameweza kuifanyia maajabu sana. Lakini pia Diamond Platnumz watu wamekuwa wakitaka atoe mambo, yani afanye mambo makubwa sana kutokana na jina lake jinsi ambavyo lipo na jinsi ambavyo ameweza kuupeleka muziki. So kwa nyimbo hizi chache ambazo ameweza kuzifanya kwa mwaka 2020, nikukumbushe tu mwaka haujaisha, lakini kwa miezi hii miwili ambayo imebaki labda anaweza akafanya maajabu tena. Lakini hit song ambazo watu wengi wanazizungumza sana na amekuwa akiziperform na watu wamekuwa wakibeza sana kwa nini Diamond Platnumz anaimba sana ile remix ambayo aliweza kufanya na Innoss'B, amekuwa akiperform sana tofauti na nyimbo zake, kwa sababu ni moja kati ya nyimbo ambayo imekuwa ikipendwa sana, nyimbo ambayo imekuwa ikifuatiliwa sana na watu wengi wamekuwa wakisikiliza na watu wengi wamekuwa wakichagua. Yope ni moja kati ya best collab ambayo Diamond Platnumz amewahi kuifanya. Ni moja kati ya collab ambayo hapa tunaweza tukazungumzia, tunaweza tukaifananisha kidogo na ile ambayo Ambayo iliweza kumtoa Diamond Platnumz kimataifa. Hii aliweza kufanya na Davido, ile collabo ya Number One, moja kati ya remix ambayo iliweza kuhit sana na ikaweza kumpa jina kubwa sana Diamond Platnumz, na kuna wengine walisema kwamba hiyo ndio nyimbo pekee ambayo iliweza kumpoteza Davido kwenye ramani na kuweza kumpa chati kubwa sana Diamond Platnumz, na nafikiri ni nyimbo pia ambayo ina views wengi sana kwenye platform ya YouTube. So Diamond Platnumz kwa collab ambayo ameweza kuifanya na Innoss'B, hiyo ya Yope Remix, ni moja kati ya nyimbo ambayo imekuwa pendwa sana sana sana, tofauti hata na nyimbo zake ambazo amekuwa akiziachia. Yani hapa tunazungumzia nyimbo ambayo inakuwa ni ya kwake mwenyewe, amesimama kama vile Jeje na hii hapo ya Babalao. Kwa hiyo kwa mwaka huu Diamond Platnumz tunaweza tukasema amedelay sana kwenye kuachia ngoma kali. Ametoa ngoma kali mbili tu, yani za kwake mwenyewe, achana na za kushirikishwa. Na hii imekuwa gumzo sana kwa mashabiki wengi kwa sababu Yope Remix ni nyimbo ambayo amekuwa akiperform kwenye majukwaa mbalimbali na ni nyimbo ambayo inaonekana kabisa imewafikia watu wengi sana na watu wengi wanakubali kile ambacho aliweza kukifanya mule kwenye Yope Remix. Sasa mambo yamezidi kuwa mengi sana kutokana na kile ambacho kimezidi kuendelea kwenye jamii. Tunazungumzia watu ambao wanafuatilia muziki kwa ukaribu zaidi kutokana na kwamba wamekuwa wakimkompea sana, yani kumlinganisha Diamond Platnumz na Harmonize. Na wengi wamesema kwa sasa Harmonize ameweza kufanya maajabu sana kwa mwaka huu wa 2020 kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya kwa kutoa hit song nyingi sana. Nilikusogezea hit song tatu, lakini karibia albamu yake ya Afro East yote ina nyimbo kali sana, lakini zile ambazo nilikupa pale ni nyimbo ambazo zimekuwa zikipendwa hata zaidi. Sasa watu wengi wamekuwa wakizungumza wakitoa maoni yao mbalimbali, na nataka niwakumbushe tu kwamba Diamond Platnumz alisema miezi hii miwili iliyobakia atashusha hit song na atatoa ngoma kali sana. Sasa wengi wamekuwa wakisubiri na kutamani kuona maajabu hayo ambayo huenda Diamond Platnumz ataweza kuyafanya mwishoni mwa mwaka huu, lakini tukihesabu miezi 10 hii hapa tulionayo, kiukweli Diamond Platnumz ana ngoma kali mbili ambayo ni Jeje na Babalao. Sijui kama niko sahihi kwa upande wako wewe, lakini kwa upande wangu mimi niko sahihi kabisa kwa hiki ambacho nakizungumza, na bila kupepesa macho tunaweza tukasema kwamba Diamond Platnumz kwa mwaka huu wa 2020, hii miezi 10 ameweza kupata hit song mbili na kuziachia, na ni ambazo zinafanya vizuri sana kwenye platform mbalimbali, radio station na TV station, Babalao na Jeje, kwa sababu ukiangalia Jeje, nimekuambia takwimu zake zinaonyesha kwa miezi 7 ameweza kupata views milioni 34, lakini pia Jeje kwa miezi 11, no, hii ni Babalao, kwa miezi 11 ameweza kupata views milioni 22. So Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao amekuwa akitajwa kwenye tuzo mbalimbali kimataifa, na pia nilikwambia BET waliweza kumtaja pia kwenye makala yao na vitu kama hivyo, akawa ameandika mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia interview ambayo aliweza kufanyiwa, kikweli it is dope. Ni moja kati ya msanii ambaye hatuwezi kuacha kumzungumzia hata kidogo. Una maoni gani kwa wewe ambaye umekuwa ukimfuatilia Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekuwa akifanya, lakini pia una maoni gani kutokana na muziki wetu wa Tanzania ambao umekuwa kwa sasa watu wawili au watatu wamekuwa wakiongelewa sana kutokana na kile ambacho wamekuwa wakifanya? Fanya hivi, dondosha komenti yako hapo chini, toa maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii as Bongo Touch, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family.